Very good morning to Kenyan citizens. Welcome, and this is Beyond the Headlines, where you don't just report news to you, we unpack it in details of what is happening in our country and beyond. So make sure that you stay tuned and interact with us on our social media handles, that is on 0799 200 100, or you can leave a comment hapo chini tuambie unatazama ukiwa wapi. I'm so happy to hear from you, and I'm not alone. I'm here with our political studio analyst. His name is Mr. Kimotho. A very good morning to you.
Good morning too.
Hi.
I'm doing good.
You're well? It is on a Friday.
Kabisa, nashukuru.
Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa mzuri na pia unajua pia hii wiki ndio pia tumekuwa na that is a keepers of the frame ambayo tumekuwa nayo imekuwa pia baraka. So the week has been good. Yes.
That's a good thing. And now tunaangalia what is happening that is in our country, what is shaping the landscape that is Kenya itself.
Yes.
And we'll start by what has been happening. We'll be checking different areas, different sectors. Tutaangalia matters to do with leadership and governance. Tutaangalia also matters to do with the county. And talking about the counties, let's start with that is what has been happening in schools. We saw that is there is a student who collapsed in school, Mr.
Yes.
Kimotho, and this is not a good thing. So can you say that there are emergency response systems that need to be implemented in school to make sure that this doesn't happen again?
It is a sudden news, especially from our county. And it is, first of all, you say that is condolences to the family. This is an issue that has been happening. We have seen that there have been various cases that has been happening, especially on boarding schools, where now we found that due now to other causes, due now to other challenges, certain incidents now have now emerged so much. So especially this case, that is especially now the parent alikuwa amesema ya kwamba that is waliamka tu vizuri, then akatayarisha mtoto, mtoto akaenda shule, then after that few hours akarudi akapigiwa simu ile ambayo alipigiwa pale. So there was a lot of commotion. Tuliona that is the neighbors and the friends walienda wakachukua huo mwili wakarudi wakaupeleka pale shuleni. So it was the parents were just now trying to that is express their anger, their grief, and also at the same time trying to find the answers onto what happened. But tuliona pia there was a press that the headmistress aliweza kutoa the press na akakuwa accompanied na other teachers na pia na the other board members pale, na akaanza that is pia kuambia that is wale ambao walikuwa pale ya kwamba that is the case that happened, and also at the same time for the pathologist report ambayo pia iliweza kutoka na yale masuala ambayo yalikuwa yanasemekana pale, the report ambayo ilitoka ilionyeshana ya kwamba mtoto alikuwa na shida, that is unajua sasa kukikosa that is enough circulation, then kuna ile fainting ambayo mtoto alifanya, then wakati alianguka kuna ile the injury ambayo ilikuwa pale. So kuna hizo cases ambazo zimekuwa zikiwa pale, but are our school prepared in case of these emergencies? That is also now the questions that we need to ask, because if ukifuatilia story vizuri, kuna another teacher wakati watu walikuwa wanatoa hii press, kuna another teacher ambaye alisimama pale akaulizwa the nurse alikuwa wapi, akanasema unfortunately the nurse was not present on that day. So meaning is that pia wako na understaffing, because wakati mmoja hayuko pia kunafaa kuwa na alternative ya mwingine ambaye ako pale, kwa sababu unajua in this world kuna masuala tofauti ambayo anaweza fanya pengine usiweze kuamkia kazi. So that is also maybe something else, because kuna ile that is a first aid ambayo pengine huyu mtoto angeweza kufanyiwa pale shule na masuala mengine. And then ukumbuke hii shule bado iko within the city, and the same time pia it is neighboring, it is not just far from that is a Nakuru Referral Teaching and that is a hospital. So inamaanisha pia wanafaa pia waweze kupatia certain that is a equipment ambazo wanafaa kuwa pale. But are our school ready in case of these emergencies countrywide? Because tumekuwa tukiona these cases, unaona pia hata boarding school pia kuna shule nyingine ambayo tuliona pia kulikuwa na that incident na boys school, na kwamba kijana sijui ni punishment ama ni kazi gani ambayo aliweza kupatiwa pale. Then at the same time there was a suggestion also that during enrollment is always that parents to give medical reports of these children, so that now wale the nurses wakiwa pale they can be able to understand, because unaona sasa kama hii story inasemekana kwamba walipatikana wakiwa nje waka So walikuwa wanaulizwa maswali. Now we all know what normally happens with teachers. Maybe kulikuwa na ile panicking, na pengine huyo mtoto alipanic nayo, pengine huyo mtoto alikuwa anapitia certain trauma ambayo alikuwa anapitia nayo, because tuliona that is mama yake alikuwa anasema ya kwamba walikuwa wamepoteza, that is now guka ya huyu mtoto ama baba sasa ya mama. So unaona bado huyu mtoto alikuwa na trauma fulani pengine alikuwa anapitia nayo pale. But these incidents zimekuwa zikifanyika hapa, and it is always good now so that now the government ama the ministry to make sure that pia kuna availability of medical personnel in our schools.
Okay.
Yeah.
And in addition to that, this is a question to you from a governance and a policy perspective. What should this incident treat, that is county and national levels?
Actually, it now, what we can say is that it now has emerged on other reactions that need now to be apprehended, because now we need also now to ask ourselves now what is the way forward? How now should we do? Because kumekuwa na this incident ambazo zimekuwa zikifanyika hapa, and it all now, all the stakeholders pia wanafaa wahusishwe, the parents and also at the same time the teachers and also the students themselves, because if we don't do that, tutakuwa tunafanya kitu inaitwa blame game. Like for instance, ulipata nao walimu walikuwa na blame the school. Now the school now wakati report imetokea sa no one, sasa hakuna mtu mwingine wa kublame because sasa imeemerge kwamba kulikuwa na medical issue ambazo zilikuwa pale. But in other cases unakuta pia kuna negligence of the school. But at the same time, also on the national level is that something needs to be done so that now they can be able now to ensure that on the medical perspective hii mambo yote imeweza kuelezewa na pia that is haya masuala yote yameweza kushughulikiwa. Yeah.
I agree. Still in Nakuru County, there has been a major development on a different note, and the county has been ranked second nationally in job creation. This is something that is very interesting. When I read this, I was so amazed and surprised as well. But statistics can sometimes tell us only half of the story. And now I'd love to know at a deeper level, what kind of jobs are we talking about and who is being benefited by this kind of jobs?
First and foremost, we say congratulations to that is Nakuru County, to the Nakuru resident, and also to the leadership that is there at hand. For that, at least we saw something, eh? Watu walikuwa wamelia sana, wanataka at least wasikie Nakuru kuna kitu.
Yeah.
Recently kuna hiyo award ambao waliweza kupatiwa na walikuja number 2 after, that is after Murang'a, which is also a good thing, because we all know tukisikia mambo ya Murang'a, kila mtu anataka kukuwa associated na Murang'a, because tunaona that is a Murang'a County, tunaona yale masuala ambayo yanafanyika pale, tunaona vile wamejipanga na integration, that is the ICT usage, na pia at the same time bado kule Kiharu kwa Ndindi Nyoro bado iko ndani ya Murang'a.
Yeah.
So ukiangalia nao wakati mnakuwa associated, unajua unajua unaweza kuwa associated na certain people, at least hata kama tu bora tu kuwa associated na wao tu pale, it becomes a win for you. But maybe now they need now to give us a description of the issue of the job creation, because kwa hiyo statistics yao pia ni vizuri pengine maybe wangetueleza ya kwamba being rank kwa hii situation, kwa sababu pia walikuwa rank job creation na pia na mambo ya the issue of ICT and digital. Wangetueleza ya kwamba tujue kama ni self employment zimekuwa mingi, kama ni SMEs wamekuwa wameongezeka, kama ni makampuni pengine for example imekuja wame invest huku, kama pia kwa sababu kuna ile program ambayo the county government walikuwa nayo ya kuempower farmers, pengine due to that program maybe kuna some of the job creation zimetokana na hayo masuala ambayo yako pale, because there are very different programs ambazo that is the county government imekuwa ikisaidia, that is the cooperative societies in our counties. So it is something that also pia wanafaa pia watu, that is watuelezee, ndio wakati maybe for example kuna maybe another new investor ama kuna pengine mtu anatafuta kazi fulani aweze kujua. Then at the same time kama ni county maybe imeweza kuajiri watu, because tumekuwa tukiona pia the wale enforcement officers wamekuwa wakiwa recruited each and every year, tuweze kujua. It is also something that is good now for the same statistics and also for people now to be able to understand. But it is a good thing Because as a city, hayo ndio masuala ambayo tunahitaji that is yaweze kufanyika. And also at the same time the statistics pia nafaa yafanye mambo kadhaa na masuala mengine kadhaa, because this is now how it helps the leader in charge to know that is the track record ile ambayo ako nayo na kujua the progress ambayo pia nini that is anaweza kuifanya. Yes.
So is this, according to you, do you think this growth is sustainable? Is it long term?
So we don't know because unajua now maybe ndio maana hatujajua, because unajua sasa kuna ile the sustainability structures on wages, na pia kuna ile that is the agroeconomic issues, na pia kuna industrial pia, because kama ni industrial hiyo unajua sasa pia ni long term. Aya, pia kama ni kama hizi societies ambao wanasaidia, kuna zile ambazo zimekuwa pale, so pengine wakati wanakuwa empowered, maybe wanaajiri watu wengi ambao wako pale. So it is something good, but then at the same time that pia wacha ifiliwe pia huku chini, because pia pengine inaweza kuwa maybe it is a good statistics, maybe for example maybe inakuwa felt just hapa hapa juu, but ukienda pale that is a kule mashinani unakuta pengine something needs to be done kidogo ndio iweze pia that is a kuwa felt. Na at the same time tuliona that is wakati walikuwa wanapeana this money ya Nyota, walikuwa wanasema ya kwamba kama ni youths hakuna license ambayo wataweza kutozwa. So we are really hoping, we are really waiting, because this year, especially this period, that is from January hadi March ama April, lakini sana sana end of March, hapo ndio watu wanafaa wachukue license ya the trading license ya kuweza kuweka biashara. So kuna haya masuala fulani ambayo tutaweza kuyaona. Then at the same time unajua pia kuna ile that is the self employment creation. Tumekuwa tukiona kuna vendors wa matunda wamekuwa wakiwa, kuna wale wengine that is wa mayai wamekuwa wako pale, wa sausages, wa nini na masuala mengine kama hayo. So that's why now the statistics needs to be well, at least ikuwe well detailed kidogo, ndio sasa each and every leader aweze kujua ni jinsi gani anaweza fanya. Yes.
I hope we'll not go to that part ya mgema akisifiwa. Tembo litia maji. I hope we'll not head there. We'll still stay at probably or even become number one if it's possible. And also you can say, I don't know, congratulations to the leaders. They are doing a good job.
Yes.
Okay, and another story is something that has been happening that has been highlighted the whole of this week. Kenya is being increasingly viewed as a safe haven for exiled political figures and controversial leaders from other nations. I don't know what you think about this as a Kenyan citizen. And you know what? This might position our country as a diplomatic refuge, and it also raises serious concerns about regional stability and foreign relations and national security itself. This is something that tumekuwa tukiona ikihappen. Wanafukuzwa their country, wanakuja kwetu, Mr. Kimotho, wanapata passport. And now the question is, Kenya strengthening its global standing, or are we walking into a complex geopolitical tensions of other countries?
It is a serious issue that needs to be addressed.
Yeah, it needs to be addressed.
Because unajua now kuna zile diplomatic ways of doing things. Then at the same time, what is the state of our nation? Sisi tumeachwa namna gani? Ukumbuke especially now hawa that is the rebels that is from Somalia walikuwa that is pia na pia from others, pia from Sudan. Kulikuwa na issues wamekuwa hosted here, kuna wengine kulikuwa na masuala fulani, but at the same time tumekuwa tukiona all along is that tulikuwa tumeona that is tumekuwa tukihost the refugees, wale ambao especially kuna ile wa kisanga ambao ilifanyika Rwanda, wengi walikuja Kenya.
Yes, true.
Ile kisanga pia ingine ambayo ilifanyika Congo, wengi wakakuja Kenya. Kuna ile pia South Sudan, wengi walikuja Kenya. Pia kuna wale from that is Somalia, wengi walikuja Kenya. So Kenya imekuwa ikijulikana ya kwamba it is that is first of all because now of the peace initiatives ambayo tumekuwa tuko nazo. Secondly, at the same time pia imekuwa pia na zile that is it has been signing treaties with the UN, with the US, so that now they can be able now to host these refugees that is also in our nation. At the same time, so unakuta kuna due now to all these program ambazo tumekuwa tuko nazo pale.
Sasa imekuwa misused because unajua sasa wakati nao sasa, for example, kuna certain people ama persons ambao wameingia to our nation na maybe wamepatia documentation in our nation, knowingly their record and knowingly their history of where now they have come from. That is also something that also needs to be addressed, unless maybe there are other mechanism ambao maybe now the government imefanya so that pia isiweze kuinflate our security issues, because unajua kuna certain persons wakiweza ingia hapa, unakuta investors wanaondoka, unakuta other nations wanatu associate na those people ambao wako pale. Then at the same time it can also create war, because if a certain person pengine, for example, ni general mahali fulani ama for example anatafutwa mahali fulani kwa sababu ya mambo masuala fulani, then amekuja huko amekuwa accommodated na Kenyan government, then the Kenya government imekataa kumsalimisha to them ama to the other security institution, unaona ya kana kwamba hapo ndio sasa vita huwa zinaingilia pale. But this is something that even if hata kama hata sisi ni wazuri sana, then at the same time pia sasa tunafaa tuangalie, because ukiangalia kama saizi there are especially kuna vendors ambao saizi ndio wanazungusha certain items, especially huku Nakuru na kwingine, na wakati unaenda kufanya payment unakuta si wa huku, ni wa nchi nyingine. So meaning that also the passport ambazo wamepatiwa leeway ya kuweza kufanya registration on certain things kama SIM card na masuala mengine kama haya. So how can it be misused? It can be misused if now wakiweza shikana na wale that is our local criminals ambao tuko nao hapa hivi, na inaweza kuwa ni that is and also a threat wakati pengine mna trace mtu, mnakuta pengine hiyo registration ya details za huyo mtu pengine zinasoma that is other places. And also at the same time, also remember the president alisema ya kwamba on April ataenda kufungua the Kenya Somalia border. So if kama tumeshindwa kuhandle certain issue kama saizi, how are we going now to handle wakati utafungulia ile border? We all know what happened during Kibaki's time and also Uhuru's time, wakati tuliona that is kulikuwa na so much insecurity ambayo ilikuwa inaingilia na ilikuwa inatokana now from certain areas of our borders ambazo zilikuwa pale. So this is something that can cause, it can also taint our diplomatic way of doing things. It can also, that is also taint our image and any relation as when we are dealing with that is other nation and also in East African at large. Yes.
So generally what I'm getting is say instead of Kenya strengthening its diplomatic image, we are tunaenda pale kwa risking tensions which could also affect Kenyan citizens, right?
Yeah, because at the same time, we also need to be guided on the issue of immigration laws, on the issue of that is the refugees, to the extent of how we can do it, to the extent of how we should be doing, and also at the same time, those who are coming in our nation, to the extent they can do, because haya masuala ya kuwa tumekuwa tukiona that is unakuta if for example you move from maybe to another nation, unakutaka ya kwamba before hata uanze kazi ya kufanya huko unakaa kwa muda, na maybe for example pia unaweza kupatia work, that is the work permit, na at the same time kuna responsible person wa hiyo nation ambayo atafikiwa. Are we doing that? Because sasa we don't know now the responsible person, and maybe for example yule mtu ambaye anaweza kufikiwa, kwa sababu wewe ndio uko na guarantee ya huyu mtu kuweza kukaa in this nation. Those are some of the things ambazo huwa zinafanyika, that is in so many other nations ambazo tunajua. But what is happening now to our nation? Mtu tu anakuja tu anaingia, pengine hatujui wenye kukakaa kidogo, sababu akona passport, kwa sababu amesema sijui nini nini, anaambiwa ni sawa, anaanza kufanya operations zao ambazo ziko pale. Do you know even it is very difficult for you to come out, unatoka hapo unaenda to other nations to own a land? It's very difficult. But what is happening to our nation?
Come to Kenya.
Utakuta hadi foreigners, they are owning that is their land. Hatukatai, but what measures do we have, and if we have those measures, are they being used accordingly? Yes.
Can you say that probably what our country is trying to observe is that is the East African theme yenye huwa wanasema love, peace and unity, and you know Kenya is being considered as a peacemaker, and that's why this is becoming a safe haven for political figures, these big people from other countries. Can you say that?
Let it not be misused, because even one of the biggest nation that is in the world, that is the United States, pia now their core value, one of them ni mambo na peace, na pia wako nayo.
But measures zile wako nazo, they are very strict. In fact, before upate hadi that is the visa ya kuweza kuingia US haikuwagi ni kitu that is ni kitu rahisi. Then also at the same time in our nation, even if tumekuwa tumejulikana in East Africa and also in Africa at large, sisi ni watu ambao tuko na value ya peace. Let it not be misused, because wakati inakuwa misused, it is now those people ambao watakuja kutuharibia our nation. That's why now we need now to ensure that the Ministry of Foreign Affairs ya maswala inayaitilia maanani sana, because if we don't do that, inamaanisha in few years to come, inamaanisha our nation itakuwa na another bad picture, which is not good.
All right.
Yeah.
And another stories matters to do with that is leadership in governance. You know, the Senate has been visibly active, very active, and you can agree that grilling governors, blocking county loans requests, and demanding answers from over alleged police misconduct. And now some of the supporters call it accountability in action. And then you have that is the critics who are saying that this may be a political overreach or institutional rivalry. So I don't know what you think about this, Mr. Kimotho. Is Senate protecting that is the public interest, or are we witnessing that is power struggles when it comes to the governance structures that we have?
I think there is one of the institution that they are really trying their best. It is the Senate, because you all know that their work generally ni mambo ya oversight. So hakuna project ama kiti ambao wako nayo, because ukiangalia the MPs wako na, so most of the time utawakuta ya kwamba wako kule kwa sababu ya kuweza kuangalia haya maswala, but the Senate kazi yao ni kuweza kufanya kitu inaitwa oversight, kuweza kuangalia na pia regulation of laws pale, that is a parliament, na pia representation, because they also represent in us in the Senate. So this is a public office. So no one now should feel bad whenever they are being asked ama wakati wanakuwa summoned to be questioned, because this is taxpayers' money. This is the money that has been loaned from other places, and it is not the person holding the office will pay. It is the taxpayers that are going to pay. So lazima wakuwe held accountable na lazima waapie ili waweze kusema that is ile pesa ambayo waliweza kupatia, their budget allocation, the way they were given, vile ambavyo waliweza kuifanya na vile waliweza kuutilize. So the governors should not feel that is agitated wakati wanaitwa kwa hizo summons, because that is the work of the Senate. And if hakuna issue ambao umefanya, then hakuna wakati ambao Senate watakuita pale. Yes.
Okay. So I don't know what is keeping that is the Senate in check, because tumeona pia governors wana complain that this is a power struggle, that the Senate is using them only because they have the power to do the oversight itself.
We need to ask ourselves, eh? Kuna reality of things ambayo tunajionea sisi wenyewe hata before hata Senate waitwe. Kuna yale tu ambayo tunajionea pale. Unakuta project ukiangalia ile allocation ya pesa ilipatiwa na mahali imefika na contractor na amelipwa, sometimes una feel vibaya, because hadi ukiangalia hiyo project tu, just in a normal tu assumption, ukiangalia tu pale unasema unaona hapa ya kwamba kuna shida ambayo iko pale. Then at the same time, remember tumekuwa na issue ambayo governors wanaenda wanafungua bank accounts more than 100. So you wonder ni za nini, ni za kazi gani? So wakati wanauliza haya maswali, unakuta tu wengine wanachenga chenga. Unakuta governor alipatiwa the summon paper na akaambiwa na akapatiwa mapema, then akaambiwa, oh, nini, that is akapatiwa listing ya yale maswala ama kile kitu ambao wata go through. Then akifika pale anaanza kusema hakukuja na mtu wa accounts. So it becomes a waste of time also to the Senate, because wakati unakuja na wewe umekuja na hujakuja, for example, na yule wa accounts, pengine hujakuja na the person involved in certain areas ambazo unafaa kuulizwa maswali pale, inamaanisha pia nao wana undermine the work of the Senate. And that is the work they were given, because they wanafaa wafanye entirely supervision to each and every, that is a county allocation, county money, county activities, Hiyo ndio kazi ambao wanafaa wafanye pale. So they should work together so that they should wa ensure ya kwamba all the county activities, all the budget allocation to the county zimekuwa utilized vizuri.
Okay.
Yes.
And as we wind up, let's wrap up na hii mambo ya IEBC, because with elections always, the elections always shaping that is the country's directions, and the latest, that is IEBC budget allocations, are drawing attention. And don't forget that today, tumeona that is the IEBC, they have released a statement that they'll be adding that is 9,000 new polling stations, and it means that more polling stations, more finances will be needed, because more people, more finances will be needed. And we don't know how much is being invested in technology, because this is something that we have also seen. Wamesema watakuwa wanatumia sensors. They'll be using that is the digital technology that we have that is in our country. And Mr. Kimotho, on what I've said on the budget allocation, something that is drawing a lot of attention when it comes to the IEBC sector. What do you have to say about this? Is this bring the aspect of preparedness coming 2027?
We have a new commission, and the new commission, they need to be supported because they were given this mandate.
Yeah.
And kama kuna commission ambayo iko na kibarua kigumu, the commission ya IEBC, because they are supposed to make sure they are well prepared. They are supposed now to make sure that during the D-Day wamefanya yale ambayo yanatakikana. Then at the same time pia kuna ile budget allocation pia nao waliweza kuforward, that is to the National Assembly, na ikakuwa rejected. Now kuna ilionekana ni kama imepita sana, kuna vitu zingine zilikuwa so much exaggerated according now to kwa ile report ambao waliweza kutoa pale. So na pia unajua kuna excess ambazo wako nazo, kuna voter registration, kuna purchasing of KM kits, kuna that is a production of the election materials, kuna the vehicles ambazo zitakuwa ziko pale, kuna so many other preparation ambazo ziko pale, hadi pia kuna food and beverage ambayo iko pale ndani pia, na kuna issue of security ambayo iko pale. So kuna haya masuala yote pia ambayo wanafaa yote yaweze kukuwa well prepared. Niliona wakiulizwa maswali pale na the MPs ya kwamba mambo na KM kits ambazo ziko pale, because walisema mambo na kurepair ilikuwa inakuwa more expensive kuliko kubuy a new kit. So that's also kulikuwa na hizo argument ambao pia waliambiwa waende wakae chini wakuje na kitu ambayo that is na kitu ambayo maybe for example itakuwa at least itaonekana iko more clear, more sensible. Na ujue pia walikuwa wamepresent addition of 22 billion on top of what they were that is allocated on the previous, that is a budget. So kuna hizo preparations ambazo pia nao wanafanya, kuna hayo masuala ambayo pia wanajiprepare, na at the same time unajua sasa pia kuna hiyo the new, that is a polling station ambao wamesema wataweka pale. So hao ndio wanajipanga na haya masuala because kuna pia the increase of population. Nakumbuka pia kuna mambo ya boundaries ambayo pia imekuwa difficult. So the only way maybe they can do is try to add some additional polling station ndio waweze kufanya kazi yao. But all in all, they should now also ensure that wamekuja na very clear and clean budget na pia wakuwe supported. Yeah.
And can you say that the budget is enough or adequate for credible elections coming 2027?
I think that's why now they were trying now to, that is a quick forward pale, so that now they can be able now to ensure that the election imekuwa that is a free and fair, because now unajua, for example, sasa tuseme for example mumewapatia under budget, so it means that kuna maswala fulani pengine yatapungua, and kuna maswala hatuwezi taka yapungue, especially mambo na KM kits, especially na the printing of that is the ballot papers ambazo ziko pale. So hayo ni maswala ambayo they are very sensitive and also they are very key, because pia kuna hiyo maswala ya KM kits ambayo pia ilikuwa imefanya that is wale ambao walikuwa wamekimbia pale Supreme Court, that is last year, na zile results zilitoka hizo, kulikuwa na ile contest of the usage of the KM kits na pia na the system na the server na mambo yale mengine ambayo yako pale. So inamaanisha ya kwamba let this issue be handled very well and very clearly, ndio pia nao wasikuwe na that is a harsh economic environment wakati wanafanya election.
That's true. And I guess that is what we had to check out today on Beyond the Headlines with our political studio analyst, that is Mr. Kimotho. Thank you so much for availing yourself for today's show.
Okay.
We are really honored. For our viewers, thank you so much for tuning in for this amazing segment that is Beyond the Headlines, where you don't just report news, we unpack it and make sure that we break down in detail so that you can understand what is happening that is in our country and beyond. My name is Angela Kabete. Till next time, bye-bye.